Akifanya kitu chochote kwenye ule muda wa agano na Mungu, lazima Bwana atamsikia na Bwana atamjibu. Wacha nikwambie, Biblia inasema siku moja Yesu akatanguliza wanafunzi wake akawaambia, nendeni, mimi nitakuja baadaye. Ilikuwa saa za jioni, na Biblia inasema ya kwamba ilipofika majira ya usiku kuanzia saa 6, mawimbi yakaanza kupiga maji, maji yakaanza kujaa kwenye chombo. Kina Petro wanahangaika kupiga makasia, wanapiga makasia, wanajitahidi chombo kisizame, lakini ilipofika saa ya Bwana, saa ya agano na Bwana, muda wa saa 9, wakamwona mtu anatembea juu ya maji, wakamwona mtu anatembea juu ya maji, akasema upepo nyamaza, upepo ukanyamaza. Leo nataka nikwambie, muda wa agano na Bwana, ukielewa maisha yako lazima yabadilike, ndoa yako lazima ibadilike, kazi yako lazima ibadilike, uchumi wako lazima ibadilike. Leo hii na kuunganisha na muda wa agano, na kuunganisha na muda wa agano, na kuunganisha na muda wa agano. Pokea, pokea, pokea.
Amen.
Remasekera masanda.
Amen.
Ukiunganishwa na agano, everything inakuwa okay in your life.
Amen.
Na kila kitu kina flow kama maji tu.
Amen.
Na hakuna mtu anaweza zuia maji kwa mto.
Amen.
Maji akiwa kwenye mto hakuna wa kuzuia.
Yes.
Nasema atakaye kuzuia atakwenda na maji, atakwenda na maji, atakwenda na maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauko kwenye maagano yao, uko kwenye agano la Mungu aliye hai, uko kwenye agano la yeye mwenye nguvu, uko kwenye agano la yeye aliyekuweka, uko kwenye agano la yeye anayekupigania, uko kwenye agano la yeye anayekutetea. Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Maseke.
Amen.
Mtu mmoja afunguke na kuelewa. Mtu mmoja afunguke na kuelewa. Mtu mmoja afunguke na kuelewa.
Amen.
Ndiyo maana maisha yetu habadiliki.
Yes.
Kila wakati tuko pale pale.
Ndio.
Nimekwambia Mungu ni wa utaratibu.
Yes.
Lazima tuwe na utaratibu. Mungu ni Mungu wa utaratibu.